Ngoja nikwambie kitu muhimu ambacho kitakusaidia na kitabadilisha your life situation. Ili uweze kufanikiwa katika maisha yako au ili uweze kupiga hatua chanya na zenye mafanikio, ni lazima uweze kubadilisha mtazamo wako, eh? Ni lazima uweze kubadilisha the way you think. Yaani kama hautaweza kuunganisha kile unachokiongea, kile unachokifanya na kile unachokifikiri, basi hautakuwa na maamuzi sahihi ya juu ya kile unachokifanya. Na pia hata watu wengi watashindwa kukuheshimu, watashindwa kukuelewa, ni kwa sababu haujaweka connection kati ya kile unachokifikiri, kile unachokiongea na kile unachokifanya. Na ndio maana hata Waingereza wanasema action talks louder than words. Yaani lazima uunganishe kati ya hivyo vitu vitatu. Ukiona kuna connection inapungua au inakuwa affected kwenye hayo maeneo makuu matatu, basi ujue hata pia wale watu ambao wanakusikiliza, wale watu unaowaongoza, wale watu ambao wanakuona wewe ni kama kioo, watashindwa kupata the right message, watashindwa kupata the right message, watashindwa kuelewa ni vitu gani wanahitaji kujifunza kutoka katika maisha yako. Utashindwa kuwa role model, utashindwa kuwa mentor, utashindwa kuwa supporter na utashindwa kupata yale matokeo ambayo wengi waliyatamani kutoka kwako, au huenda wewe uliyatamani ili watu waweze kuyaona. Kwa hiyo make sure you connect hivi vitu vitatu: jinsi unavyofikiri, jinsi unavyoongea, lakini jinsi unavyofanya. Hapo ndio ulipokosea, kwa rekebisha mapema, na that's how utakuwa na post productive changed life growth na utaweza kutimiza hayo malengo yako. Kama una changamoto hiyo ya kushindwa kutimiza malengo yako na unahitaji productivity katika maisha yako, make sure umeni DM na nitaanza mapema kukuelekeza ni vitu gani unatakiwa uanze kufanya kutokana na your life situation. Be the change, badilisha maisha yako, think and talk, na fanya vile ambavyo vinaendana na kile unachokifikiri na unachokiongea.